Mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea game, mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea kwenye game ya Wydad dhidi ya Simba. Niko hapa na shabiki wa Simba, nataka nisikie maneno machache kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Safi vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema.
Bwana, baadaye mnyama vipi? Unamwonaje mnyama baadaye?
Mnyama kama kawaida, mwendelezo wa ushindi.
Eh? Ni mwendelezo wa mnatoboa baadaye.
Mwendelezo wa ushindi. Lazima kutoboa.
Mechi inasemekana ni ngumu.
Ndiyo mechi ngumu kwa sababu nani bora Afrika tunajua klabu bingwa.
Eh?
Ikishafika klabu bingwa nani bora Afrika lazima iwe mechi ngumu.
Miaka yote mmekuwa mkiishia hapa hapa kwenye robo finali. Unaona msimu huu mnatoboa?
Kwa uwezo wa Mungu tutatoboa.
Uwezo wa kibinadamu
Kwa uwezo wa Mungu tutatoboa na uwezo wa binadamu tutatoboa kwa sababu sasa hivi timu yetu ni mzuri, imetulia, viongozi wametulia, wanasikilizana, wachezaji wametulia, mashabiki nao tumetulia.
au uwezo wa kibinadamu ni ngumu?
Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa mzuri kwetu.
Timu yenu imetulia kwa sababu mmemfunga Yanga.
Sio kumfunga Yanga tu.
Eh.
Kabla ya kumfunga Yanga, tumeweza kushinda ushindi mzuri huko nyuma kabla ya Yanga. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa ushindi.
Kwa hiyo leo una uhakika ushindi unaupata.
Leo hakika ushindi upo.
Nini ambacho kinakupa kiburi cha leo hatoki mtu hapa?
Nikiangalia morali ya timu na leo kikubwa zaidi. Leo tucheze usiku. Leo nacheza mchana. Jua kama hivi mko kwa jaliwa. Leo jua lipo.
Jua lipo.
Leo jua lipo. Leo sio saa moja. Leo jua lipo.
Eh.
Ni pumzi ya moto tu.
Sasa mbona kuna mvua inaanza kushuka shuka hii taribu mambo, yes.
Mvua leo hamna.
Ni kabaraka tu haka.
Aka kabaraka tu hako. Mvua leo hamna.
Eh. Kabaraka tu haka.
Leo ni mwendo ule ule.
Eh.
Piga tupige.
Tunyunyize.
Yes.
Au ile ya Bereke ile.
Baleke sawa, tunyunyize sawa, Saido sawa, Chama sawa, lakini yote kwa yote tunataka walale leo.
Eh bwana, sawa, mimi niko hapa Mkapa na mnyama ambaye tunamzungumzia ndo huyo sasa anakuja na watu wanapiga shamla shamla kweli kweli. Huyu ni mnyama hapa, wachezaji wote wako hapa na muda huu ndo wanaenda kuingia uwanjani kwa ajili ya kufanya maandalizi game yao dhidi ya Wydad Casablanca. Ikumbukwe tu Wydad tayari ameshaingia uwanjani, yeye akiwa ni mgeni, Simba yuko na escort, tunaona bodaboda zinapita. Hiyo sisi tunasubiri hapa hapa Mkapa mpaka majira ile ya saa 10 kuona nani ambaye atapata matokeo. Kwa hiyo huyo Wydad leo lazima afe.
Wydad leo lazima hafe, hilo halipingiki. Tunajua mechi ngumu lakini lazima wafe.
Lazima aishe.
Lazima waishe.
Mimi nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
E bwana, sisi bado tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tukiendelea kuzungumza na mashabiki hawa wa Simba kwa ajili ya kusikia wanaiona vipi timu yao leo. Bro mmoja naona anajiamini kabisa kweli kweli. Bro, mambo vipi?
Namna gani?
Mbona unataka kunikwepa?
Ehe.
Au una imani na timu yako?
Ah, wewe. 200%.
Tugeuke pale kidogo.
200%.
Bro, wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Mbwana Salim.
Unaitwa Mbwana Salim.
Mbwana Salim. Yes.
Bwana, leo hapa hapa Mkapa Wydad atafanywa kile alichofanywa Yanga.
Haiwezekani.
Kwa hiyo Simba anapigwa.
No, sija kupata.
Kwa sababu nimekuambia Wydad atafanywa kile alichofanywa Yanga, umesema haiwezekani.
Ah, ni yes, lazima.
Eh?
Lazima tuna uhakika. Kwa sababu gani ujue?
Tuangalie pale sasa, nipe sababu hiyo.
Ehe. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Zimepigwa timu kubwa kuliko Wydad.
Si ametoka mkubwa mwingine Raja hapa.
Simba. Raja ni mdogo, kuna Al Ahly ndo mkubwa zaidi.
Sasa kama mdogo aliwakanda vitatu, vipi huyu mkubwa?
Eh. Ehe. No, pale ilikuwa timu haijaseto. Timu haijatulia.
Kwa hiyo sasa hivi
Yes, timu ilikuwa haijatulia.
lazima waishe.
Sasa hivi yani lazima waishi, kila atakayekuja lazima aishi.
Wydad mimi nilimuona jana na anajiamini kweli kweli, anasema amekuja kufanya jambo hapa kwa Mkapa.
Ah, anajisumbua tu.
Eh?
Anajisumbua ile anapoza tu roho yake, lakini anajua kitakachomtokea.
Kwamba lazima wafe.
Lazima wafe kwa sababu wamekufa wakubwa kuliko yeye. Tuna historia.
Wewe unani
Sikiliza, Simba ina historia ya kuwavua ubingwa wa watu.
ndio.
Sawa? Ameshavuliwa na nini hapa Zamalek alishavuliwa hapa. Sawa? Na Ahly ni namba 1 kwenye ranking. Sawa? Alishapigwa hapa hapa. Wydad nini bana? Wydad ni mdogo sana. Sawa? Kwa hiyo sisi hatuna pressure.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Simba?
Kile kifurushi alichopigwa nacho Yanga ndio leo kinashuka sasa mara mbili yake.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya.
Eh bwana, sisi bado tuko hapa Benjamin Mkapa. Ni nje tu hapa unaona watu wanaingia, shamla shamla zinaendelea hapa. Sisi hapa tunahakikisha tunakuwa na wewe mpaka hii mbungi ishe. Na mimi kazi yangu ni moja tu, nitakusogezea mashabiki wa Simba. Kama nitaona mashabiki wa Yanga kama hivi, mimi oh, bro, mambo vipi?
Ah, safi. Mambo anasemaje?
Mambo yanasemaje?
Ah, Mungu ni mwema.
Bwana, mimi naona hii kamati ya nini hii? Kwa sababu naona wananchi hapa, hapo shughuli sio ya kwenu, kamati ya nini?
Ah, mpira sio uadui.
Mpira sio adui.
Mpira.
Kwanza nataka kusikia kutoka kwako, wewe unaitwa nani?
Ah, kwa majina mimi naitwa Eric Saidi, ni mkazi wa Mbezi. Yeah.
Eric Saidi, kwa nini umekuja hapa leo wakati shughuli sio ya kwenu?
Ah, mimi ni mshabiki wa mpira, haijalishi kwamba anacheza nani.
Nimekuja kuangalia mpira.
Sasa katika ujio wako wewe unamwombea nini mnyama?
Anamwombea ashinde.
Uogopi kelele huko mtaani?
Hapana, namwombea ashinde.
Hao wakishinda wanakuwa na kelele sana bwana.
Haijalishi, ila nyumbani kwanza. Hili ni jambo la kimataifa, la kitaifa. Kwa hiyo hii ni nchi. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja, tuwe kitu kimoja.
Uone kwamba mitaa itachafuka, Wydad apigwe na nyinyi mmetoka kupigwa.
Haijalishi baba. Haijalishi.
Kesho nyinyi mko uwanjani huyo pale pale ambapo mwaka jana mlikandwa. Tutegemee kile kilichotokea mwaka jana na mwaka huu kinatokea.
Mimi naamini mechi nishamaliza.
Wewe unaamini vipi wakati mechi haijachezwa? Wewe unaamini vipi ushamaliza?
Mimi kesho nashinda goli moja. Moja bila.
Unarudi kwa Mkapa.
Narudi kwa Mkapa hapa nitashinda goli 3-0.
Unasema?
Narudi kwa Mkapa kule nitapiga goli 1-0. Eiza ni suluhu naye. Yaani sitoruhusu kwamba nifunge mimi. Sawa, ashanifunga vya kutosha, kaninyanyasa. Japokuwa ule uwanja ni mgumu, lakini mimi naamini kesho itawezekana.
Nyinyi mmetoka kukandwa na Simba hapa hapa ambapo tupo sasa hivi. Sasa nini ambacho wewe kinakupa kiburi cha kusema kesho mnapata sare au mnampiga Rivers United?
Bro, mpira wa Simba na Yanga uache tu kama ulivyo. Sawa, Rivers United na Simba ni vitu viwili tofauti. Yule pale yupo nchi nyingine, mimi nipo nchi nyingine. Simba ananifahamu namfahamu, yule hanifahamu. Kwa hiyo mimi ndaingia kama Simba aliyejeruhiwa au mbogo aliyejeruhiwa. Sitokubali kufungwa mechi mbili mfululizo bro. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante, kazi njema.
Benjamin Mkapa Stadium, sisi bado tuko hapa na tunaendelea kuwacheki mashabiki wa hizi timu na mimi kazi yangu ni moja tu. Nataka nione nini ambacho kinajitokeza. Mimi nataka, kuna watu nimeona pale, nataka nijaribu kidogo kusikia neno kutoka kwao. Wao wamekuja vipi hapa uwanjani? Ase, mambo vipi ase?
Shwari, mambo vipi?
Mambo yanasemaje?
Shwari, kwema.
Nyinyi ni familia?
Wife.
Sasa mbona anatoroka?
Mama watoto njoo, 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 njoo.
Aje mwite bwana. Mwite.
Niambie kama shwari kabisa.
Ase bro, mambo vipi? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Stidi.
Stidi, wewe umetokea wapi?
Nimetoka Dodoma.
Mnyama nakufa hapa leo.
Hapana, wewe tuna uhakika tunamuua huyu kamanda.
Huyu ni Wydad ujue.
Mwarabu tunamuua, Mwarabu kitu gani?
Sio Horoya huyu.
Hata Al Ahly alikufa.
Kwa hiyo leo unaniambia nini?
Tunamuua goli tatu.
Kwanza ngoja mimi niongee na bi mkubwa huko.
Tatu vizuri.
Ase mambo vipi?
Safi.
Hongera kwanza, mmependeza.
Asante sana.
Bwana wewe kiburi gani kikakupa utoke na mume wako kuja hapa uwanjani?
Tuna uhakika na timu yetu. Tuna uhakika na timu yetu.
Sasa mimi nataka uniambie kidogo ilikuwaje mpaka nyinyi nyote mkawa mashabiki wa mnyama?
Basi tu imekutana.
Bro, mlivyokutana kuna mmoja alikuwa timu tofauti?
Hapana, hapana, hapana.
Nikajua ulivyomaliza sehemu ya kwanza ukasema
Hapana, hapana, hapana. Hiyo imetokea.
Hii ilitokea. Au mlikutana kwenye hivi mnakuja uwanjani kwa mnyama?
Hapana, harakati za kawaida tu.
Za kawaida tu.
Bila kujua yeye ni nani na mimi ni nani.
Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako. Baba kasema leo mnyama anaua mtu tatu. Wewe unasema ngapi?
Tatu.
Nini ambacho kinakupa kiburi?
Kiburi kwa sababu naiamini timu yangu.
Kwa sababu mwananchi?
Hapana. Tuna uhakika na timu yetu.
Kwa hiyo leo anakufa Wydad hapa.
Hatujaanza kwa mwananchi tu. Tuna historia.
Mmeanza mbali.
Tumetoka mbali.
Sasa itakuwaje ikitokea mmepigwa leo kuna kupika kweli nyumbani?
Kupika kupo kwa sababu hayo ni matokeo.
Hamtanuniana?
Hapana, haiwezekani.
Sasa mnapiga story gani brother?
Sisi tunafurahi, tuna enjoy kwa sababu Mpira una matokeo matatu.
Mmepigwa sasa. Ndio.
Na sisi washabiki wa Simba wengi tunaelewa.
Ndio.
Yaani mpira una matokeo matatu.
Ndio, ndio.
Tumekuja kwa nia ya kushinda kwa sababu tumekuja kushindana. Tukifungwa tunakubali. Sisi si washindani. Yaani tukifungwa tunakubali tumefungwa, lakini leo kufungwa ngumu.
Lazima afe mtu.
Lazima afe mtu. Mwarabu anakufa.
Chuma tatu.
Amini Baleke anapiga goli mbili.
Baleke?
Anapiga goli mbili.
Baleke unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Wachezaji wa Simba unawafahamu wangapi?
Karibia wote nawafahamu.
Nitajie watano.
Inoki.
Ndio.
Baleke.
Ndio.
Aishi Manula.
Ndio.
Boko.
Ndio.
Tunaye Chama.
Wewe ni shabiki.
Triple C.
Nipe tano, wewe ni shabiki. Ase bro, mimi nikushukuru sana.
Hamna noma, pamoja.
Bwana, hii ni kapo ambayo inatoka hapa, ni familia kabisa ambao wamekuja hapa Benjamin Mkapa kushuhudia
Mnyama akichinja kwa nguvu zote.
mnyama akifanya hivi. Na mimi nakwambia, mimi niko na nyinyi mpaka mechi ishe.
Pamoja.
Mimi nikushukuru sana.
Tuko pamoja kamanda.
Tuko pamoja sana.
Hamna noma.
Bwana, hapa ni Benjamin Mkapa ambako kipute kitapigwa humu ndani, na sisi tuko hapa kuhakikisha kila jambo linakwenda, kila jambo linakwenda, na mimi kazi yangu nahakikisha na kusogezea kitu kama mimi nimekuja hapa ambapo wako brothers hapa mmoja namuona yuko hapa rangi za mnyama kabisa. Bro, mambo vipi?
Uhakika bro.
Umevaa jezi ya Liverpool, alafu juu una rangi nyeupe na nyekundu, maana yake ni nini?
Ndio. Yaani hizi ndo timu ninazozikubali. Liverpool.
Aha, kwa hiyo umejieleza kabisa.
Ehe, na Simba.
Huyu jogoo msimu huu kwisha habari yake.
Nataka nisikie kutoka huko sasa. Una matumaini gani na mnyama?
Machungu yangu yote ya huku Simba anamaliza.
Aha, kwa hiyo ukishalia huku biashara inaishia huku.
Biashara inaishia huku.
Leo mnacheza na Wydad, bingwa huyu.
Ndio.
Bingwa huyu ambaye anabeba taji sasa hivi ndo analishikilia. Matumaini yako yakoje?
Sina wasiwasi.
Kwa nini una wasiwasi?
Sina wasiwasi, namwamini mnyama.
Uogopi akakufanya alichokufanya Raja hapa?
Hatuogopi. Hatuogopi. Hatuogopi brother.
Unajua Raja alikuja hapa msimu huu.
Huku ni nyumbani brother. Hatuogopi.
Raja aliwafanya hapa hapa nyumbani.
Huku ni nyumbani, hatuogopi.
Kwa hiyo lazima ushindi leo upo.
Ushindi upo.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa KP.
K?
KP.
KP. KP anakuambia leo mnyama anaua hapa, anafyatua mabomu mangapi? Kwa hiyo unavyoona Wydad ndio.
Mimi nataka nikuhakikishie kwamba tunashinda. Yaani ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, sisi bado tuko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mimi nataka nikimbizane naye huyu. Hivi ndivyo atakavyofukuzwa Wydad Casablanca na kukamatwa kama hivi. Ase, mambo vipi?
Mambo fresh mjukuu wangu.
Mambo yanasemaje?
Au jambo kabisa wewe?
Mimi si jambo, vipi wewe?
Mzima kabisa.
Bwana, kwanza leo mechi ya Wydad ampigwi kweli?
Apigwe nani?
Mnyama.
Mimi nipigwe kwangu?
Kama alivyofanya Raja.
Wewe hauna udhibitisho wa kusema mimi nipigwe kwangu.
Na uwezi.
Wewe bado mjukuu wangu.
Ndio.
Umeona wapi? Au Kumuona Raja, Raja nimempiga kwake na yeye akaja kunipiga huko.
nilimuona Raja. Sasa babu, wewe baada ya kuchungulia umeona nini leo?
Mimi nimekuja kumaliza mechi. Nimewaambia tulieni wana Simba, mashabiki tulieni. Hii mechi ni ya kwetu. Sherekeeni vizuri sikukuu ya Idi, na baada ya kumaliza sikukuu hii ya Idi tukae, tutulie, tuangalie mpira utakaochezwa leo dhidi ya Simba na Raja Casablanca. Wydad Casablanca. Tulieni, hii mechi ni ya kwetu, tunampiga mtu kishindo cha goli 4.
Goli 4 anakufa Wydad Casablanca.
Anakufa.
Mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Mimi naomba nitafute kijana wangu kwa sababu huwa anapenda sana vijana waelewa kama nyinyi. Nyinyi ni waelewa. Ingekuwa mwingine hapa angeanza kuongea ongea. Babu, una uhakika gani? Leo unajiamini vipi? Lakini wewe umefunguka. Unaonekana wewe nguvu moja.
Mimi nitakutafuta baada ya Bwana, sisi tuko hapa Benjamin Mkapa ambapo tunaendelea kuzungumza na mashabiki.
Asante, nitafute.
Niko hapa nitakusogezea kila lolote ambalo linaendelea hapa Benjamin Mkapa mpaka baada ya mechi.